Unajua iko hivi, vyombo vya habari vya kimagharibi ama vya kizungu ama vya Ulaya, mara nyingi wakitoa taarifa za Afrika huwa wanatoa taarifa mbaya tu: machafuko, mauaji, mafuriko, mlipuko wa magonjwa, njaa. Exactly, sijui umenielewa eh? Ni nadra mno kuona chombo cha magharibi kinatoa taarifa ya jambo zuri kwenye vyombo vyao vya habari kwa mara ya kwanza tangu CNN imeanzishwa miaka 45 iliyopita. Leo hii jana ndio wametoa taarifa njema kuhusiana na Afrika, ndio wametoa taarifa nzuri kuhusiana na Afrika, nayo ni kuhusiana na goli bora la Mwamba Lusaka. Yaani wamevunja mpaka miiko yao yenyewe, editorial policy ambayo wamejiwekea kwamba sisi Afrika tunalenga mambo mabaya mabaya tu. Safari hii wametoa kitu kizuri, goli la mwa na sijui nani kawatumia, sijui nani kawatumia.
Hauna ikawauzia.
Si. Hili goli ni priceless, halina thamani. Utauza shilingi ngapi? Hili goli 5,000, goli 2,000, goli la 500,000, hili goli 10,000 hili. Wewe, hili goli lina thamani ya uhai wa mtu. Nakwambia, tupe mtoto wako tukupe hili goli. Kuna mtu atakubali hiyo? Hakuna. Maanake hili goli halina thamani ya kawaida ya kibinadamu. Hili goli unaweza kubadilishana mtu nchi, tupe nchi yako tukupe hili goli. Nawaambieni. Sasa kuliko kufika huko ni bora ukawaachia watu wakaendelea kuja Galula na kuliona bure. Halina thamani kaka. Hii sio clip ya 1000 moja sio 2,000 mbili. Wewe mmemwona Chama lakini hapa mmeona alichokifanya hapa? CNN hawapelekagi vitu vya hovyo hovyo hewani mzee. Unazungumzia chaneli ambayo Trump anakaa anaangalia. Sijui
Kwa Trump ameangalia.
Na good news ni kwamba baada ya taarifa kutoka Wamarekani wote walifurahia. Eh?
Wa Marekani.
Wamarekani, yeah. Hapa nazungumzia global things, nazungumzia vitu vya kidunia. I'm serious guys. Nazungumzia vitu vya kidunia. Wakashangaa Afrika, Tanzania, Meja Jenerali Isamuhyo. Kusema kweli hili goli limetuheshimu. Na mimi nitoe rai moja. Wizara ya mambo ya utalii. Hili goli liko namna wanapaswa kulifanya. Waache Usimba na Uyanga, waitazame hili goli kama fursa la kuvutia watalii kuja Tanzania. Nawahakikishia
Kwamba itakuwaje yani?
wao si ndio wataalamu sasa.